Inasema kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali na Mungu, mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Fungu la 9 inasema mkaribisheni, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Fungu la 9 inasema tunastahili kukaribishana sisi kwa sisi pasipo manung'uniko. Fungu la 11 limetuonya kila mtu amepata kipawa chake, karama yake, karama ya mitume, karama ya uinjilisti, karama ya mchungaji, karama ya nabii, karama ya mwalimu, karama ya mwimbaji. Lazima tuheshimu kila mtu kipawa chake, na tunapoheshimu namna hivyo ndio tutajenga mwili wa Yesu Kristo. Lakini tusipokuwa na hali ya kukaribishana sisi kwa sisi, then mwili wa Kristo utajengwaje? Kwa sababu nabii peke yake aweza kajenga kanisa, mitume peke yake aweza kajenga kanisa, mchungaji aweza kajenga kanisa, mwalimu aweza kajenga kanisa, mwimbaji aweza kajenga. And that's why ukiona waimbaji wengi ambao wako wanaimba, saa ile kiburi imeingia, anatoka kanisani anajisimamia na ndio anaanguka. Lazima awe na mchungaji, lazima awe na nabii kumuongoza katika hizo nyimbo, lazima awe na mitume ambaye atamsimamisha ndio aweze kuendelea na kuimba. Lazima awe na mwalimu wa kumfundisha hizo nyimbo, hapa umepata namna hivi, lakini inatakana ingie hivi. Lazima kuwe. Bwana apewe sifa. Hayo yote yanafanyika kwa sababu sisi tumesimama tukiwa watu ambao tunatafuta wokovu, na ndivyo anasema tufanye mema kwa watu wote, tusiwe watu ambao tunalipisha mabaya kwa mabaya. Sasa ile unapolipisha mabaya kwa mabaya umeanguka mtihani. Shetani ashindi. Pia hapo ndio mnanipeleka kulipisha mabaya kwa mabaya. Alafu unasema kwa nini? Bwana apewe sifa. Na Bwana anaponena nao unaenda kinyume, hapo ndio vita vinatokezeana. So tunapata hayo yote saa ile yatakuwa yamekamilika, saa ile yote yatakuwa tumeyatimiza. Uwepo wa Mungu utakuwa, na uwepo wa Mungu unaposhuka tutakuwa tunatimiza maandiko ya Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18. Mathayo Mtakatifu sura ni ya 18. Tunateremka katika hilo fungu la 18 hadi 20. Fungu la 18.
Bwana apewe. Haya, tunataka kuona uwepo wa Mungu vile uko baada ya kushirikiana pamoja. Iko hivi, fungu la 18, Mathayo 18 fungu la 18 mpaka 20 inasema hivi: amini nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu wanapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Fungu la 20 nasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Na Mungu alibariki hilo
Amen.
fungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So leo tunaenda kufunga na kufungua. So maombi ambayo tunaenda kuomba, tunaenda kufunga na kufungua. Sasa sijui ni wapi wewe imekulemea unataka tufunge, na sijui wapi wewe imekulemea unataka ufunge. But kwa roho anajua, anaelewa na anakujua vizuri sana. Wakati tunaenda kuchukua tunaimba sio mimi ninaye
Ni Mungu ndani yangu, sio mimi ninayeishi. Ni Mungu ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Mungu ndani yangu, sio mimi ninayeishi. Ni Mungu ndani yangu. Sio mimi, ni Mungu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu.
sio mimi ninayeomba,
Ni Mungu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu.
sio mimi.
Sio mimi, sio Kama